Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, mara baada ya kocha wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Abdelhak Benchikha kuweza kupitisha panga zito kwa wachezaji wazawa, basi panga hilo kwa sasa limehamia kwa mastaa wa kigeni, ambapo ikumbukwe katika siku za karibuni tuliweza kukuletea taarifa kuhusiana na nyota ya wazao ambao wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo nyota hao tayari wameshaondolewa katika kikosi hicho cha Simba ambacho kipo visiwani Zanzibari na wameweza kurejea katika ardhi ya Dar es Salaam kwa ajili ya taratibu nyingine ikiwamo kutolewa kwa mikopo, wengine wakienda kuvunjiwa mikataba, ambapo nyota wazawa ambao Simba wameweza kuwafyekelea mbali, nyota wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Musa, ambapo mchezaji huyu kocha ameweza kupendekeza atolewe kwa mkopo kwa sababu anaamini hana nafasi katika kikosi chake. Lakini nyota mwingine ni kiungo anaofahamika kwa jina la Nasor Kapama, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kuachana naye na taarifa zinadai kwamba atajiunga na Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro. Lakini nyota mwingine ambaye Simba ameweza kuachana naye, nyota watatu mzawa, ni Jimson Mwanuke ambaye Simba wameweza kuachana naye na taarifa zinadai kwamba huenda akajiunga na klabu ya soka ya Geita Gold. Na nyota wa nne ni Ahmedi Feruzi Teru. Sote tunafahamu Teru ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wanacheza eneo la goalkeeping. Simba kwa sasa katika eneo hilo kuna magolikipa wengine ambao wana experience kuliko golikipa huyu. Kwa hiyo Simba wanakwenda kumtoa kwa mkopo ili aweze kutafuta changamoto nyingine. Na nyota watano mzawa ambaye Simba wameweza kuachana naye ni Shabani Idi Chilunda ambaye kocha ameweza kumkataa mshambuliaji huyu. Sasa habari kufikie mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuachana na wazawa hawa, sasa panga limeelekea kwa wachezaji wa kigeni, kwa sababu ikumbukwe Simba kwa sasa wana idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni, ambapo Simba wana wachezaji 13 wa kigeni, na sheria ya mpira wa miguu nchini Tanzania inasema kwamba timu moja inatakiwa kuwa na wachezaji 12. Lakini habari kufikie ni kwamba kocha Benchikha ameweza kupendekeza uongozi wa klabu ya soka ya Simba kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa tarehe 15, basi aletewe mshambuliaji mwingine mpya ambaye atakwenda kumpa changamoto Jean Othos Baleke. Kwa hiyo idadi ya wachezaji wa kigeni watakuwa wachezaji 14. Kwa hiyo lazima Simba waweze kuwatema wachezaji wawili. Sasa habari kufikie ni kwamba nyota wa klabu ya soka ya Simba Sports Club raia wa Zambia MOSES PHIRI ameweza kuushinikiza uongozi wa klabu ya soka ya Simba umvunjie mkataba wake kwa sababu MOSES PHIRI hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Taarifa za ndani kabisa kutoka katika vyanzo vingi vinaripoti kwamba MOSES PHIRI ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ana misimamo mikali. Na MOSES PHIRI katika mkataba wake wa kwanza ambao alijiunga na Wekundu wa Msimbazi aliweza kusaini moja ya vipengele ambavyo vilikuwa vikisema kwamba kama akifanya vizuri na kufunga vizuri basi angeongezewa mshahara wake. Na Phiri katika msimu wake wa kwanza aliweza kufanya hivyo, na basi mara baada ya kufanya hivi Phiri akaweza kufuata uongozi wa Simba na kudai kile ambacho aliweza kuahidiwa katika mkataba wake. Lakini viongozi mara baada ya Phiri kufuata uongozi huo, basi inasemekana viongozi waliweza kuchukizwa na kitendo cha Phiri kudai haki yake. Kwa hiyo ikaanza kutoka taarifa kwamba mchezaji huyu inavyotakiwa ni kwamba asipewe nafasi ya kucheza mara kwa mara. Yani vilianza visangati vya hapa na pale kujaribu kumwangusha Phiri, lakini ndio hivyo, Phiri ameweza kuvumilia licha ya kupona majeraha yake ambayo alikuwa nayo. Kwa sasa hapewi nafasi ya kucheza kama ilivyokuwa hapo mwanzoni. Lakini MOSES PHIRI ni mchezaji hatari ambaye kwa upande mwingine anaamini ana uwezo mkubwa wa kupata timu nyingine ambayo itamthamini na kuweza kumpa nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo bado MOSES PHIRI lile ombi lake la kuvunja mkataba ameendelea kulishinikiza lifanyike haraka ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu mkataba wake na Simba unaelekea ukingoni, unakwenda kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo mchezaji huyu anaamini Simba wanao uwezo wa kumvunjia mkataba wake uliobaki ili aweze kwenda kutafuta Changamoto nyingine za ndani kabisa ni kwamba kocha Benchika havutiwi na uwezo wa MOSES PHIRI na kwamba ameomba aletwe mshambuliaji mwingine. Kwa hiyo hili huenda likamwondoa MOSES PHIRI katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Benchika anadai kwamba Phiri hampi mpinzani Jean Othos Baleke, ndiyo maana anadai kwamba Baleke ameshuka kiwango. Kwa hiyo kwa upande mwingine Phiri mara baada ya hili ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ili kwenda kutafuta changamoto nyingine za ndani kabisa. Ni kwamba klabu ya soka ya Yanga wanavizia tu kama Simba wakiachana naye ili waweze kumnasa na kumsajili nyota huyu, wakiamini kwamba Phiri atakwenda kuwa mrithi sahihi wa Fiston Kalala Mayele ambaye mara baada ya kuondoka Yanga na kujiunga Pyramids mpaka sasa hajaweza kupata mbadala. Hebu anaenda eneo la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho Phiri anaendelea kukishinikiza kuomba avunjiwe mkataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama mwana Lunyas, nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.